Justin Mwakitalima, habari?
Bana, mimi niko poa ndugu zangu, habari hizi?
Nikupongeze kwa ushindi.
Bana, sisi kazi yetu ni vifurushi tu. Unajua mtu yoyote mwenye mdomo mdomo lazima umpe mwana kulitafuta mwana kulipata. Nadhani FA tuliwapiga goli 7. Leo wakati tunaingia kuna watu niliwaambia Ruvu alishindwa kumfunga yule, sasa sitabidi tumfundishe adabu. Ndio maana tumempiga kifurushi cha 4G ili tuendelee sisi kupambana na mbio za ubingwa, kwa sababu mechi bado. Huyo anayesema yeye bingwa wa nchi hii, mbona anashindwa kutangaza ubingwa? Atangaze ubingwa kama yeye mwanaume kweli. Wanaume sisi tunamaliza mechi za mwisho, hatuna pressure, hatuna nini. Tusubiriane mwisho wa msimu. Waandishi wa habari niliwaambia tunazichanga karata mpaka mwisho wa msimu.
Mwakitalima, bado mna imani na mnaweza mkachukua ubingwa?
Nakwambiaje? Kuna watu watazimia mwisho wa msimu. Mechi bado nyingi sana, mechi 6, mechi 7, mechi 8 ni nyingi sana kwenye ligi. Sawa, hatuwezi kukubali, hawezi kushinda mechi zote Yanga hata siku moja, haipo hiyo duniani. Aliiweza Simba tu kumaliza ligi bila kufungwa, yeye hawezi. Anakutana na mtu ambaye anakwenda kushuka daraja, kesho atapigwa pira, najua atakutana na pira gwaride hapa. Wasipojiangalia kesho wanatoboka. Wakitoboka sisi hatuna shida, si tunaendelea kula biliani uswahilini.
Goli la kwanza la John Raphael Bocco la ligi kuu ya NBC msimu huu, kama mwanachama wa Simba, kama shabiki na mpenzi wa Simba, una lipi la kuongea?
Bocco amefunga goli la Afcon leo, kwa sababu magoli kama yale huwa yanafungwa Afcon. Goli la Bocco la leo au goli la Halali Bwalya, nenda sako sio yoyote, ukiomba mkopo unapewa. Tuambie nataka goli la 4 la John Bocco.
Soft touch.
Yani amepiga goli tena kwa mguu, yani amepiga goli ambalo yani ukiangalia kwenye mashindano ya Afcon yametumika sana magoli haya. John Bocco ni yule yule, ataendelea kuwa bora kwa sababu hakuna striker bora Tanzania zaidi ya mastrika wawili, John Bocco pamoja na ndugu yangu Medie Kagere, kifaru cha Kenya Rwanda.
Bocco huyu mwenye goli moja.
Hilo hilo goli moja, lakini ndio alikuwa top scorer wa msimu miwili iliyopita ile, akaja Kagere. Ndio maana nakwambia bado hakuna striker yoyote Tanzania wa kuwafikia mastrika hao. Leo beki wangu Shomari Kapombe ametimiza mechi 100 kutoka Simba Sports Club. Hatari nusu na robo.